Kwamba naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya vijana wenye bahati sana, kwa sababu kwenye makuzi yetu kuanzia udogoni mpaka tunafika chuo hatukupata nafasi ya kuwa sehemu ya ushirika sehemu yoyote. Kwa hiyo hata zamani mama zetu wakisema tutaenda kwenye SACCOS, tunajua na mimi nikizeeka nitakuwa kama mama au kama baba kwenda kwenye SACCOS. Lakini nasema nimebahatika kwa sababu kwenye umri mdogo tayari nimekuwa sehemu ya ushirika na nimeanza kujua vitu vingi ambavyo nahisi wazazi wetu aidha wenyewe walivijua kwenye umri ukiwa umeenda, labda wangevijua kwenye umri wao mdogo wangefaidika zaidi, ila mimi najiona kwamba naanza kufaidika zaidi kwenye umri mdogo kupitia ushirika, kwa sababu kuna msemo unasema elimu hii unaoipata wakati mzuri ulikuwa ni jana, ila wakati mzuri zaidi ni sasa. Kwa hiyo hata sisi ambao tupo tayari kwenye ushirika, aidha tumeingia ushirika tukiwa wakubwa au tukiwa wadogo, bado tuna nafasi sawa ya kufaidi ushirika, kwa sababu ushirika ni keki kubwa ambayo ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo unaipata, ila ukiwa mdogo unaifaidi zaidi. Hicho ni kitu ambacho nitamani kukisema. Cha pili, nataka kuzungumzia kwenye upande wa SACCO, kwa sababu tayari mimi ni mtendaji na ninaona jinsi gani sisi kama Bandarini SACCOS watendaji na viongozi, nguvu kubwa inayotumika kuileta hii elimu ya ushirika kwa nyie wanachama, kwa sababu kama alivyozungumza mtu wa kwanza alivyoulizwa ushirika ni nini, alisema kwamba ni jamii ya watu fulani ambao wamekubaliana kwa ajili ya kutatua shida zao fulani. Kwa hiyo hata sisi Bandarini SACCOS ni jamii yetu, si ndio? Ambayo tumekubaliana tutafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo kama watendaji, kama bodi inaona ni kwa kiwango gani ni muhimu hawa wanachama pia kujua hii sehemu ya ushirika. Usiishie tu kwamba mimi ni mwanachama Bandarini SACCOS, nimekopa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Haishii pale. Inaenda mbali zaidi. Ujue ushirika, ujue kwa nini tunasema uwe sehemu ya Bandarini SACCOS, ujue kwa nini tunakushawishi uwe sehemu ya kubenefit na Bandarini SACCOS. Tunatoa huduma sawa na watu wengine ambao wanatoa huduma tunafanana sisi, lakini tunakushawishi zaidi uje kwenye Bandarini SACCOS. Kwa nini tunakushawishi zaidi hizi huduma za kifedha usipate kwenye ushirika? Kwa sababu kwenye ushirika kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengine ambao wanatoa huduma sawa na sisi wenyewe wameviweka zaidi kwenye in terms of business, sisi tumeweka in terms of service. Vipaumbele, kwa sababu tunajua ule msingi wa tano ni lazima tupate elimu, mafunzo na taarifa. Kwa ili tuweze kuishi ushirika kwenye upande wa management, lazima hiyo sehemu tuiangalie kwa nafasi kubwa zaidi. Ndio maana kila mwaka tunajitahidi na inafanyika, lazima wanachama wote kwa mmoja mmoja afikiwe na elimu hii. Kwa hiyo chama huwa kinatenga sehemu kubwa sana ya mapato yake kwa ajili ya elimu, kwa sababu tunaamini kupitia elimu kuna vitu vingi sana utavipata na utajua kwa nini hivi vyote vina.